Hujambo na karibu katika makala haya yanayoangazia maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM hapa nchini Tanzania. Mimi ni Elia Jackson Lupembe. Chama cha Mapinduzi CCM ni chama kikubwa zaidi, kikongwe, chenye nguvu na mvuto barani Afrika. Chama hiki kinaongoza kwa kuwa na wanachama zaidi ya milioni 12. Ni chama kiongozi cha ukombozi kilichoshiriki kupigania uhuru nchi nyingi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Chama cha Mapinduzi CCM kilianzishwa rasmi Februari 5 mwaka 1977 baada ya kuunganishwa kwa vyama vya Tanganyika African National Union, yani TANU, kilichokuwa chama tawala cha Tanzania bara kikiongozwa na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na chama cha Afro Shirazi Party ASP kilichokuwa chama tawala Zanzibar kikiongozwa na rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Aman Abeid Karume. CCM imeendelea kushinda chaguzi zote sita za urais tangu kuanzishwa kwa vyama vingi mwaka 1992, huku kikipata idadi kubwa ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Viongozi walioshinda urais kwa tiketi ya CCM kwenye chaguzi hizo ni Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, Jakaya Mrisho Kikwete na Daktari John Pombe Magufuli. Mapema hii leo Februari 5 mwaka 2025, Dodoma imechangamka. Katika jiji hilo yanashuhudiwa maadhimisho ya miaka 48 tangu chama hicho kiundwe mnamo Februari 5 mwaka 1977. Wazee waliokuwepo tangu enzi ya TANU wanasema mabadiliko makubwa yalionekana zaidi baada ya kuundwa kwa chama hiki kikongwe. Hapa nimekutana na mtoto wa mwasisi wa taifa la Tanzania Abubakari Hassan Seifu kutoka Mwanza. Anatueleza namna chama hiki kilivyoundwa kikiwa na misingi ya maadili, kitu ambacho kinakifanya chama kuendelea kujawa na sifa kedekede barani Afrika.
Tarehe 7 mwezi wa 7 77. Kwa hiyo tukawa Chama cha Mapinduzi. Chama cha sasa, wale wazee waliona mbali katika miaka tofauti huwa kuna mabadiliko. Tumetoka kwenye vyama vingi, sasa lazima tuingie kwenye Chama cha Mapinduzi kabla tujenge kwenye vyama vingi. Kwa hiyo wakaona mbele mabadiliko ya Chama cha Mapinduzi iko kwenye stage nyingine. Kutoka kwenye Azimio la Arusha 77 Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama kikawa kinajiandaa kushika dola. Na kushika dola kweli chama kimeshika dola, mabalozi huku kwenye matawi. Chama kimeanza kote huko. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Siasa za ujamaa na kujitegemea. Kutoka kwenye vijiji vya ujamaa vikaunganisha wananchi wote wako pamoja. Kwa hiyo huduma za maji, vijiji vya ujamaa viunganisha watu, ikawa watu na kilimo kikaimarishwa. Kwa hiyo tukawa tumetoka kwenye kazi hizo, ujenzi wa viwanda vingi wakati Mwalimu Julius vimekuja viwanja vingi, baadaye tukawa na hasara, tukaingia vita vya Uganda 74 79, vita vya Uganda. Tuna pesa nyingi zimepotea, lakini tume sacrifice mpaka tukafanikiwa. Lakini kwa sababu siasa ni mabadiliko, Mwalimu Julius naye akaona angatuke. Kungatuka kwake ni kufocus, ni focus mbele, aachie na wenzake. Akaja Mzee Ruksa, ndio marehemu Ali Hassan Mwinyi. Kwa mabadiliko ya kijamii kiuchumi duniani, Mzee Ruksa akabadilisha uchumi, vitu ruksa kuingia toka nje, China, Japan, Urusi, wapi vinakuja, watu wanaona wamevaa majacket, manguo, kila kitu, maredio, ma TV. Kwa mabadiliko ya nchi. Huku lengo kushika dola. Kwa chama kinashika dola, chama nani. Lakini vile vile na mageuzi ya adabu. Nchi yetu haijawahi kupinduliwa hata siku moja. Itokea tu maasi tu 64 na ya jeshi, lakini yakawazimwa mara moja. Hatuwezi kusema ni mapinduzi, ni maasi tu, walikuwa naasi, lakini nchi yetu ni salama, hakuna mapinduzi yafanyika. Kwa hiyo uimara wa Chama cha Mapinduzi ulijengwa na waasisi wetu, Mungu awarehemu. Kwa hiyo ndio maana unakuta chama cha TANU na CCM kina uimara.
Mzee huyu mashuhuri wa kuzungumzia masuala ya kisiasa ameeleza ziko sababu nyingi za chama hiki kuendelea kushika dola hapa nchini.
Watanzania naomba msiwe na wasiwasi. Kwanza naanza na Mama Samia. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu namuomba Mwenyezi Mungu mpe mama uongozi huyu, mama kafanya kazi. Naomba ni one of the excellent leadership. Miaka 3 kaondoka John JPM, kashika yeye mama, bado ile hofu na nini, mtu kaishaondoka ile hofu, anashika nchi. Ma project ya matrilioni yako kwenye mikono yake mama. Maisha tunayoona mikononi. Wa Tanzania mpeni Mama Samia.
Watanzania tumuogope Mungu, mpeni Mama Samia. Kaonyesha. Kajituma, kila idara kaituma. Sasa na wewe na mimi tufanye kazi. Tusikariri mahubiri tu maadili ya utumishi wa umma kila siku. Tusikariri tu haki za binadamu, haki za jinai. Majaji na mahakimu nazungumza kila siku haki. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Msichezee misahafu, msichezee Qur'an. Mnaapa kila siku, muwe wazi na kweli, na muwe na hofu ya Mungu. Umepewa kazi, unapewa mshahara wako, tenda haki.
Hapa anatoa ushauri kwa Chama cha Mapinduzi CCM.
Miko yake lazima uijue. Miko ya Chama cha Mapinduzi na maadili. Sio kukurupuka na foka na tukana ovyo tu. Sio miko ya Chama cha Mapinduzi. Yaani Chama cha Mapinduzi tunataka ukimchokoza kada wa chama ananyanyuka na hoja, unakaa kimya. Bandika bandua zinatoka hoja. Sio tu matusi kama wenzetu, hoja. Na kama mwanachama mzuri ukisikia ameamka, anaamka na mwaga madini, sio matusi. Tunataka makada wengi namna hiyo. Sio tunanyanyuka tu matusi na kutukana uongozi wa mtu na mvua nguo unasema hapana. Kwa sababu hypocrisy politics ni hatari. Unafiki wa kisiasa ni hatari. Kwa mfano naomba nikwambie, wazee wamelinda chama kwa gharama kubwa, maadili, miko. Naomba nielewe hapa, mtanisamea hata vyama vya upinzani. Hakuna kitu kikubwa kiliwaangusha wenzetu kama kusikuita kitu gea angani. Umesikia? Gea angani unabadilisha kitu wakati wanachama wote hawana habari. Unasema ndio wagombee. Wakati umma mzima unajua nini? Alafu unaonekana tu akumbe rushwa ilitumika kubadilisha uongozi. Vitu hivi ni haramu. Sasa ukiweka uharamu katika chama ina kosti chama. Mpaka chama kije kikae barabarani watakosa imani wananchi na hicho chama. Umenisikia? Kwa hiyo leo CCM leo ina maadili, tunashika dola. Kushika dola kuna matrilioni ya investments tumeweka ndani ya nchi. Tunaaminika nje kimataifa na ndani. Tunaaminika. Kwa sasa mtu anaaminika, unakopesheka. Ukurupuki kwenye vita. Kwa hiyo watu wanaiga toka kwetu. Tanzania mbona kuna ugomvi? Japo kuna challenges ndogo, lakini kuna ile uimara wa chama.
Mazuri ya chama hiki yakanifanya nipige hodi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda ili kuweza kufahamu kama kweli ilani ya chama hiki kinachojihakikishia kushika dola inatekelezwa ipasavyo.
Karibu sana mkuu.
Asante sana.
Kwanza kabisa mkuu, hongera na pia pole na majukumu mbalimbali katika mkoa huu wa Mwanza.
Asante sana.
Lakini pia tunatamani kufahamu kuhusiana na hali ya usalama katika mkoa huu wa Mwanza, pengine ipoje?
Hali ya usalama katika mkoa wa Mwanza ni shwari na wananchi wa mkoa wa Mwanza wanaendelea kutekeleza majukumu yao bila wasiwasi wowote ule. Kwa hiyo kwa kifupi, hali ya usalama ni nzuri na wananchi wanaendelea kufanya kazi za ujenzi wa taifa.
Pia katika maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM, pengine wewe ni kiongozi upo chini ya serikali ambayo ipo chini ya Chama cha Mapinduzi CCM, utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu wa Mwanza ipoje?
Chama cha Mapinduzi katika kusherehekea miaka 48 kimefanya mambo mengi kwa Watanzania, sio tu kwa mkoa wa Mwanza. Lakini nikizungumza katika mkoa wa Mwanza, Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi makubwa katika mkoa wa Mwanza. Katika mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki cha miaka 4 ya urais wa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta fedha za miradi ya maendeleo katika mkoa huu takriban shilingi trilioni 5.6 hadi leo tunapozungumza. Kwa hivyo ameweza kufanikisha miradi mingi ya kimaendeleo, miradi mikubwa kama upanuzi wa airport shilingi bilioni 13, na kazi inaendelea vizuri, na ikikamilika kazi hii na migogoro ya wananchi waliokaa eneo la airport ikikamilika, tunatarajia mwezi wa 3 hadi wa 4 itakuwa International Airport of Mwanza. Itakuwa na sifa zote kabisa za kuwa International Airport of Mwanza. Lakini pia katika masuala ya usafirishaji ndani ya Ziwa Victoria, itakumbukwa kwamba Ziwa Victoria ni 53% ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo asilimia kubwa ya uwekezaji umefanyika ndani ya Ziwa Victoria. Hapa tuna bandari mbili, bandari ya kaskazini na bandari ya kusini. Kwa hiyo serikali imewekeza pia na inajenga bandari mpya ya kusini, South Harbor, ambayo takriban shilingi Bilioni 11 serikali imewekeza hapo. Kwa hiyo ukiangalia tu utakwenda utaona ujenzi unaendelea. Lakini meli mpya ya kisasa ya bilioni 123 MV Mwanza hapa kazi tu, ujenzi wake umekamilika, uko katika hatua za mwisho. Tuseme uko katika hatua za mwisho kukamilika, na meli imeshaanza majaribio na itakuwa ikibeba mizigo mingi sana kuelekea nchi jirani kupitia Ziwa Victoria. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo serikali ya Rais Samia kwa kipindi cha miaka 4 imeweza kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyoahidiwa kupitia uchaguzi mkuu uliopita. Lakini leo hii tumeshatangaza tenda hapa soko kubwa la kisasa linaitwa soko la mjini kati. Takriban shilingi bilioni 123 imeshajenga lile soko, na takriban watu kama 2000 watanufaika kufanya biashara ndani ya soko lile. Kwa hiyo kwa kanda ya Ziwa wananchi hawataenda tena Kariakoo, Dar es Salaam, watakuja hapa Mwanza mjini kati, wanafunga bidhaa wanakwenda zao. Lakini unaweza ukaliona hili daraja la Kigongo Busisi katika hii picha, maana yake limeshafikia hatua za mwisho mwisho. Mwezi wa tatu daraja linaweza kuzinduliwa rasmi. Kwa hiyo shilingi bilioni 600 zimetumika hapo. Sasa sijazungumzia sekta ya elimu, sekta ya afya, maji. Maji tuna mradi wa zaidi ya bilioni 77, mradi wa maji wa Butimba ambao tayari unatoa maji katika jiji la Mwanza, na hivi sasa tumepata pia fedha nyingine kutoka AFD, benki ya Wafaransa, ambapo tutafanya extension ya maji mpaka kwenda Kisesa, wilaya Ilemela na maeneo mengine. Kwa hiyo changamoto ya maji kwa jiji la Mwanza itakuwa ni historia. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza mambo mengi, hatuwezi kumaliza. Kwa kifupi, mafanikio ni makubwa. Kama nilivyosema 53% ni maji. Kwa hiyo serikali pia inajenga vivuko pale Songoro Marini, ukifika vivuko vyenye thamani zaidi ya bilioni 24 ambavyo vitakwenda Sengerema, Mbarika kule Buyagu, vitakwenda Ukerewe. Nafikiri mnafahamu pale Ukerewe, ili uingie kisiwa kile cha Ukerewe ni lazima uweze kuvuka kwa kivuko. Kivuko kilichoko sasa ni kivuko ambacho kinasuasua. Kwa hiyo serikali imeshawekeza fedha, imeshatoka na mkandarasi anakamilisha zoezi, na wakati wote tutavitosa vivuko hivi katika maji. Kwa hiyo kazi ni kubwa na inayoendelea kufanyika.
Mheshimiwa, pengine kwa ufupi sana unaweza ukatueleza watakavyonufaika wananchi kupitia daraja hili mara baada ya kukamilika kwake?
Hata juzi tulipoenda daraja hili sasa hivi wanavuka kwa feri pale, wanatumia nusu saa, lakini ukivuka daraja hili utatumia dakika 5. Kwa hiyo kitendo cha kuokoa zaidi ya dakika 25 kiuchumi, nafikiri unaweza ukajua tija yake ni nini. Lakini pia sasa hivi wanapanga foleni muda mrefu ili kuvuka nusu saa, ili kusubiri kivuko kiweze kujaa watu na magari nusu saa. Kwa hiyo wanatumia takriban lisaa moja, wakati mwingine masaa mawili. Sasa lakini pia lazima utoe fedha shilingi 400 ndio uvuke. Lakini daraja hili litakapokamilika, wananchi hawatatoa fedha kwa sababu serikali imejenga kurahisisha mawasiliano. Kwa hiyo unaweza ukaona baadhi ya faida ambazo wananchi watazipata. Kwa hiyo watatumia muda mfupi kufanya biashara zao kati ya mikoa ya Geita, wilaya Sengerema, lakini pia mkoa wa Mwanza kwa ujumla.
Baada ya mkuu wa mkoa kueleza utekelezwaji wa jumla wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa wa Mwanza, ikanifanya nifike katika baadhi ya ofisi za utendaji ili niweze kujiridhisha na kuona kama kweli yanayosemwa yapo. Hapa nikapiga hodi katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa TASHICO jijini Mwanza, Eric Hamisi, na hapa anaanza kueleza maana halisi ya TASHICO.
Mimi naitwa Eric Benedict Hamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Meli Tanzania ama kwa kifupi TASHICO, Tanzania Shipping Company Limited, ambayo taasisi inayomilikiwa kwa 100% na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ni taasisi ya wananchi ambayo kazi yake kubwa ni kutoa huduma za usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo katika maziwa makuu kwa kutumia meli. Kwa hiyo ni kampuni ambayo tunamiliki meli na tunamiliki meli takriban 18 sasa hivi, acha nyingine ambayo inajengwa.
MV Mwanza ambayo itakuwa 19, na tunafanya shughuli zetu za usafiri na usafirishaji katika maziwa yote makuu, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika. Lakini makao makuu yetu yako hapa Mwanza. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni kampuni inayomilikiwa kwa 100% na serikali ya Tanzania, na shughuli yake kubwa ni hiyo.
Pengine kwa ufupi tu hapo tueleze miradi mbalimbali ambayo mpaka hivi sasa TASHICO inaisimamia.
Tuna miradi mingi ambayo tulikuwa tunaisimamia toka tulipoanza programu ya kujirudisha upya kwenye shughuli zetu baada ya kuwa kampuni kama ilikwisha kufa, kwa sababu mwaka 2015 hii taasisi ilikuwa imekwisha kufa, kwa maana kwamba vyombo vyake vyote vilikuwa havifanyi kazi, na nafahamu kwamba wafanyakazi walikuwa wanadai mishahara karibia miezi 27 na tulikuwa na madeni mengi sana. Kwa hiyo kampuni ilikuwa imekufa tuseme. Kwa hiyo toka tulipoanza taratibu za kurudisha tena kampuni kwenye shughuli, tulianza na ukarabati wa meli ya MV Victoria ambayo mnaiona sasa hivi inafanya kazi. Mwaka 2016 tulianza ukarabati wa MV Victoria, 2019 tulianza lakini tukamaliza 2020. MV Victoria sasa hivi inafanya shughuli kama mnavyoona kati ya Mwanza na Bukoba kupitia Kemondo Bay. Lakini pia tulifanya ukarabati wa meli yetu ya MV Butiama ambayo nayo ilikuwa imesimama. Kwa hiyo ilirudi tena kwenye operations mwaka 2020. Kwa hiyo hizo meli mbili zilianza kurudisha tena upya uhai wa taasisi. Lakini hatukuacha hapo, tuliendelea na ukarabati wa meli nyingine. 2022 tukaanza ukarabati wa meli ya MV Umoja, meli yetu ya mizigo ambayo inaweza kubeba tani 1200 za mizigo, na tukairudisha tena kwenye shughuli za kazi 2023. Kwa hiyo imekuwa ikifanya kazi sasa takriban mwaka mzima. Na tunayo miradi ambayo inaendelea. Tuna mradi wa ukarabati wa meli ya mafuta ya kubeba shehena za mafuta kule Kigoma, inaitwa MT Sangara, ambayo nayo imefika 98% ya ukarabati. Itakapokamilika itakuwa mpya kabisa, kwa sababu inafungwa vifaa vyote vipya, engine mpya, vifaa vya uongozaji vipya, mabati lile ambalo limeharibika linakatwa na kuwekwa jipya. Kwa hiyo nao ni mradi ambao utaifanya ile meli ya mafuta ambayo inaweza kubeba tani 350 au lita 410,000 kuanza tena shughuli zake za kutoa huduma hiyo ya kusafisha mafuta kati ya Kigoma na nchi ya DR Congo utakapofika mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hiyo imefika 98% na hizo 2% ndio za kumalizia pamoja na kufanya majaribio. Kwa hiyo tutakabidhiwa hiyo meli katikati ya mwezi huu. Lakini tuna pia ukarabati wa meli nyingine ya uokozi hapa inaitwa MT Ukerewe ambayo iko hapa Ziwa Victoria na imefika hatua nzuri. Kule Kigoma pia tunafanya ukarabati wa meli ya MV Liemba, meli kongwe ambayo ina historia kubwa, nayo imefika mahali pazuri sasa hivi imefika 10%, lakini mkataba tulionao na mkandarasi miaka 2. Kwa mwaka 2026 Julai ile meli itakwisha na pia tutaanza kutoa usafiri. Kwa hiyo ndio miradi ya ukarabati ambayo tunayo, ambayo tunaendelea nayo. Tumesha saini tena mikataba ya miradi mingine ya ukarabati wa meli ya MT Nyangumi ambayo ni ya kusafisha mafuta ambayo iko Ziwa Victoria pia.
Swali ambalo wengi walikuwa wakijiuliza ni lini meli kubwa ya MV Mwanza itaanza kutumika rasmi.
Ni kama wote mnavyofahamu, tuna mradi mkubwa ambao unaendelea wa ujenzi wa meli. Ukiondoa ukarabati wa hizi meli ambazo zinaendelea kuzifanyia, tuna ujenzi wa meli kubwa ya kisasa ambayo ndiyo itakuwa meli kubwa ya abiria. Nasikia wenzetu nchi jirani imejenga meli ya mizigo kubwa, lakini hii itakuwa meli kubwa ya abiria katika ukanda wa maziwa makuu ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Hii meli inaitwa MV Mwanza na imefika sasa hivi 96% ya ujenzi wake, na tunatarajia kutokana na mkataba meli tutakabidhiwa mwezi Mei mwaka huu, ndipo mkandarasi atamaliza ujenzi wa hii meli. Hii meli imegharimu serikali ya Tanzania takriban shilingi bilioni 123, Na hizo fedha zote ni fedha za walipa kodi, fedha za Watanzania. Hatujapata msaada kutoka nchi yoyote, ni pesa ya ndani. Na mkandarasi ameshalipwa 93% ya pesa yote ambayo anatudai. Na kama nilivyosema, mradi umefika 96%. Kwa hiyo itakapokamilika meli hii itakuwa inafanya safari kati ya Mwanza na Bukoba kupitia Kemondo Bay, lakini pia itaenda Port Bell Uganda, Jinja, lakini hata Kisumu kadri ambavyo tutakuwa tunapata mahitaji. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni meli ya kisasa ambayo itakuwa na nakshi zote za kisasa ukilinganisha na meli nyingine hii.
Bwana Eriki Hamisi anaeleza usasa wa meli hiyo na namna ambavyo wananchi na taifa kwa ujumla litanufaika na meli hiyo baada ya kukamilika kwake ifikapo Mei mwaka huu.
Hii meli itakuwa na nafasi ya kutosha, sio watu hawatabanana kama hizi meli nyingine, kwa sababu itakuwa na legroom kubwa, lakini itakuwa na vyumba vya kisasa ambapo wengine watakuwa na ala moja moja ama wawili wawili, tofauti na hii meli tulionao sasa hivi ambao watu kwenye chumba wengine wanalala hata sita, ambao sio nzuri sana kiusalama. Lakini pia hii meli itakuwa na lifti ambayo itakuwa inabeba watu ambao watakuwa na changamoto za kutembea na kupanda ngazi, sababu ni meli ni ndefu, unaona kabisa pale ina ghorofa 4. Kwa hiyo kuna lifti ambayo itakuwa inapandisha wale watu wazee pamoja na wagonjwa au na wenye changamoto yoyote ambayo itafanya asitembee vizuri. Kwa hiyo hii meli nasema ya kisasa kwa sababu itakuwa na hizo facilities. Lakini ambayo inafanya pia iwe ya kisasa zaidi ni mwendo kasi wake. Ni hii meli inaruhusu, nguvu yake inaruhusu hii meli kusafiri kwa masaa 6 tu kwenda Bukoba kutoka Mwanza, tofauti na meli hizi ambazo tunazo sasa ambazo zinasafiri kati ya masaa 8 mpaka 10 wastani. Kwa hiyo ni meli ya kisasa na ina nakshi nyingine nyingi tu za kisasa. Hata seti ya uendeshaji zile za uongozaji wa meli zote ni za kisasa, engine ni za kisasa. Kwa hiyo na ndio maana naita meli ya kisasa. Kama nilivyosema, ruti yake ya kwanza itakuwa Mwanza Bukoba kupitia Kemondo, lakini tutakwenda Port Bell Uganda na Jinja, hata Kisumu mahitaji yatakapopatikana. Lakini kuna maombi pia ya kwenda Musoma, pia tutaangalia hizo ruti. Lakini kutokana na mwendokasi wake, hii meli inaweza kufanya hizo trip zote, itategemea tuna jinsi ambavyo tutazipanga, lakini zinaweza ikatembea kwenye ziwa lote hili, especially kwenye zile bandari ambazo zina uwezo wa kuhimili meli, kwa sababu ina kina kirefu, ina draft ndefu. Kwa hiyo lazima kina cha bandari kiwe kirefu, na kwa sasa hivi kina ambacho kinaweza kupaki meli ni Mwanza kaskazini, Mwanza kusini, Bukoba, Kemondo na Port Bell.
Mkurugenzi huyu hakuona haya kusifu na kupongeza juhudi zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika utekelezwaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo hapa nchini.
Labda hapo labda niseme tu sisi ni washuhuda wakubwa sana wa mambo ambayo serikali inafanya. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa serikali ya awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa sana anayofanya. Sisi ni mashuhuda wa ile dhana ya kazi iendelee. Tumeona kazi ikiendelea. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, hii meli ilikuwa imefika 40% ya ujenzi wake. Lakini sasa tunazungumza 96%. Kwa hiyo umeona kiwango kikubwa sana cha ujenzi kimefanywa na serikali iliyoko madarakani sasa hivi. Lakini pia wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, hii meli ilikuwa imelipwa gharama zake kwa 30% tu. 30% tu. Lakini sasa hivi tunapozungumza tumeshalipa 93%. Kwa hiyo unaona hata fedha nyingi zimelipwa awamu hii, na tunao fedha ya kumalizia, ni vile tunamgoja mkandarasi atupatie certificate zake tumlipe. Kwa hiyo nishukuru serikali na niseme kabisa sisi ni mashuhuda, na mimi Ninayesimamia huu ujenzi wa hii meli ni shuhuda kwamba ile dhana ya kazi iendelee ni kweli, tunaiona kazi inaendelea na miradi inakwenda kwa kasi sana. Huu ni mradi ambao aliukuta Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Licha ya kuaminishwa kwa vitendo namna ambavyo ilani ya chama hiki inavyotekelezwa, nikapiga hodi tena katika ofisi za meneja wa TANROADS katika mkoa wa Mwanza, Mhandisi Ambrose Pasco, ili niamini zaidi utekelezwaji wa ilani yake. Hapa kwanza nakutana na suluhisho la vilio vya wananchi kwa muda mrefu katika kata ya Mkuyuni, mahala ambapo kwa miaka mingi wananchi wamekutana na adha ya mafuriko kutokana na uwepo wa daraja fupi, lakini sasa serikali iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi CCM imesikia kilio hicho.
Lakini tuna miradi mingine ambayo tumepewa ya madaraja ya inayofadhiliwa na Benki ya Dunia, ambayo tuna madaraja kadhaa na miradi kama minne na Mkuyuni pale. Adha ya maji mengi, mvua zikinyesha watu wanashindwa kukatisha mpaka wasubiria inaenda kuisha, kwa sababu tumepewa hela na World Bank baada ya juhudi ya serikali yetu kutafuta hela. Kwa hiyo tuna mpango wa kuboresha pale, kujenga daraja jipya kubwa ambalo sasa adha hiyo inaenda kuisha. Na miradi ile imeanza tangia mwezi wa 11 mwaka jana, na tunatarajia mwezi wa 10 itakuwa imeshakamilika. Na kwa mfano hilo la Mkuyuni tunajenga katika daraja pana sana, kwa sababu tunajenga katika accommodate njia nne zitakapokuwa zinajengwa, kama mnavyosikia kipindi kile waziri wetu alipokuwa hapo, waziri wa ujenzi Mheshimiwa Ulega alitamka wazi kwamba alitutaka sisi kama TANROADS tuharakisha manunuzi ya ujenzi wa barabara hii ya Mwanza kwenda Usagara kwenda njia nne kwa ajili ya kupunguza foleni mjini. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya utekelezaji iliyoanza, lakini zabuni yenyewe iko hatua za mwisho kama alivyoeleza siku ile. Wakati wote tutapata mkandarasi ataanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha njia nne. Mpaka tulivyo sasa hivi wakandarasi kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Tunaamini kabisa mpaka kufika mwezi wa 10 kazi zote zimekamilika.
Nilidhani ni Mkuyuni pekee, lakini meneja wa TANROADS katika mkoa huu anasema wananchi wa kata ya Mabatini hawakusahaulika na serikali hii.
Mwaka huu tunayojenga ambayo ni pamoja na daraja la Mabatini pale, kama mnavyoshuhudia ninyi, wakati wa mvua inakuwa shida. Kwa leo tutajenga jipya na mkandarasi yupo site, tutapita tutaona anaendelea.
Kubwa kuliko ni ujenzi wa daraja la sita kwa ukubwa barani Afrika linalojulikana kama Magufuli Bridge linalounganisha wilaya ya Misungwi na wilaya ya Sengerema jijini Mwanza.
Kimsingi sasa hivi niweza kusema tu gharama ya mkandarasi ya daraja hili ni kama shilingi bilioni 592.608. Hii ni bila kodi. Ukiondoa kodi ya ongezeko la thamani, fedha tutakayomlipa kwa sababu anakuwa exempted kwenye kodi itakuwa ni milioni 592.608. Lakini mshauri, mkandarasi mshauri tuna yeye mkataba wake ni wa milioni 12.196, bilioni 12.196. Lakini tuliwahi kulipa na fidia huko kwa watu walioathirika na ujenzi wa daraja lile, pamoja na kudesign. Fidia tulipa kama bilioni 300, bilioni 3.145, na design tulimlipa mhandisi mshauri shilingi bilioni 2.8, na kufanya jumla ya gharama zote daraja litakapoisha ni kama bilioni 610.761. Hiyo ni bila kodi. Labda nieleze tu tumemlipa mkandarasi kadhaa kutokana na kazi aliyofanya. Kama unavyojua sasa, mkandarasi alikuwa anafanya na naleta hati, anaomba hati ya malipo, analeta hati ya malipo kila stage.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshamlipa hati kama 24 ambazo zenye thamani jumla thamani shilingi bilioni 506.695. Lakini mhandisi mshauri ambaye ndo anasimamia tumemlipa kama bilioni 9.192. Aidha, tumelinganisha na fidia tulizolipa na pamoja na design, serikali ya Tanzania imeshatumia shilingi bilioni 521.835 tangia lianze hili daraja. Ni hela nyingi hizo. Bilioni 521.835. Daraja kweli linaenda vizuri sasa hivi kutokana na mpango kazi uliopitishwa. Sasa hivi tunaenda tuko kama asilimia 96.35 ya utekelezaji. Kazi zilizosalia ni chache sana. Sasa hivi ni kama tuko mwishoni, kazi kubwa ya daraja imeshaisha. Sasa hivi tunamalizia malizia kazi ndogo ndogo zilizosalia ambazo ni kujenga kingo za barabara za daraja ili watu wasije wakatumbukia huko wanaopita, guardrails pamoja na handrails. Tunaendelea kuzimalizia, na hizi mkandarasi alikuwa ameagiza kutoka China kiwandani tangia mwezi wa 11 mwishoni, na matengenezo yake tuliambiwa ni kama miezi miwili na kitu hivi, na tayari maanake mwezi wa kwanza walikuwa anapaswa aanze kuleta. Kwa bahati nzuri tumefanya kikao karibuni hapa, consignment ya kwanza imeshaingia na zitakuwa consignment kama tano, ya mwisho itaingia mwezi wa pili mwishoni. Kwa leo ni imani yangu kwamba itakapofika tutafunga kwa haraka, basi tutakamilisha. Lakini pia kuna kazi zinazoendelea nazo sasa hivi ni uwekaji wa lami kwenye daraja pamoja na barabara zile unganishi nilizosema. Kama mlivyopita pale mtaona tumeshaanza. Juzi kwanza tulianza na design ya lami na nini, juzi tulifanya trial section. Sasa hivi tuko tayari kuanza sasa rasmi kuweka lami, ambapo hiyo ndio hatua za mwisho mwisho hizo, pamoja na kuchora alama za barabarani. Baada ya hapo nadhani kuweka na taa za barabarani. Tukikamilisha tuko tayari kuruhusu magari sasa yapite. Of course serikali na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan nadhani atakuja kulifungua rasmi ili kuruhusu watu sasa waweze kupita.
Hapa meneja anabainisha namna ambavyo mradi huu umewanufaisha wananchi wazawa na wataalamu mbalimbali hapa nchini.
Daraja hili limetoa ajira kwanza, manufaa makubwa kwa nchi yetu. Toa ajira nyingi sana. Tangia lianze limetoa ajira kama karibia 32,000. 32,000 kama na 260 ajira zilizopatikana. Na katika hiyo ajira 229,600 kama na 50 zote ni za wazawa, na zilizosalia ni kidogo sana ambazo ni kwa ajili ya nani, ni wageni ambao walioko huko. Kwa maana hiyo naweza nikasema 92% ya ajira zilizopatikana kutokana na ujenzi wa daraja hili zimeenda kwa Watanzania, manufaa kwa Watanzania. Lakini sio hapo tu, wengi wamenufaika, wafanya biashara mbalimbali au wafanyakazi wote walikuwa wanafanya kazi pale walikuwa wanapata huduma za malazi. Maana yake watu waliokuwa wana nyumba wamepanga pale, wafanyakazi wamenufaika, wale wenye nyumba. Lakini kina mamalishe wamenufaika sana, najua, kwa sababu watu wote wao wanahitaji kula. Kwa hiyo wamenufaika watu wetu kule, lakini na wasafirishaji hawa Bodaboda na kadhalika, wamenufaika kwa njia moja au nyingine. Hizi ni ajira zisizokuwa rasmi. Lakini kuna makampuni kama 6 hivi ya wazawa nao yalipata kazi pale, wamenufaika pale, na takriban bilioni karibia 3 zimeenda kuwalipa makampuni madogo madogo yaliyokuwa na pewa tenda ndogo ndogo pale. Kulikuwa na kuvunja mawe, kuna kampuni iliyokuwa inafanya kazi, kuna design kampuni iliyokuwa inafanya utafiti wa miamba imepata kazi pale, na makampuni mengine mbalimbali.
Mwisho anamshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuendelea kulipa fedha, kulipa kipaumbele daraja hili. Amelipa kwa wakati hela, na wewe fikiria kama nilivyosema bilioni 521 zimelipwa, asilimia kubwa zimelipwa kwa kipindi chake hiki. Wakati anaingia, anapokea kijiti, anaingia madarakani, sorry, tulikuwa tumelipa takriban shilingi bilioni 150 tu. Lakini angalia kwa hii miaka michache hii mitatu hii na kitu, almost na nini, ni hela nyingi sana zimelipwa, nyingi sana. Na hata utendaji kazi ukiangalia wakati yeye anaingia madarakani tulikuwa na asilimia 25 tu ya ujenzi wa daraja hili. Sasa hivi tunaongelea 96, tunaenda kwenye 100, maana yake 96.435, almost 4 tuseme, nukta nne. Tumebakiza kama 4.6%. No, 3.6% kukamilisha daraja. Kwa leo tunamshukuru sana kwanza kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo. Maana yake kwamba ameongeza ajira za Watanzania kutokana na kuendelea kutoa fedha hapo. Lakini sisi kama wasimamizi, kama sisi TANROADS, wakati daraja linavyoendelea tumenufaika, teknolojia mpya tumeipata hii kutoka mwanzo hadi mpya, tumeshiriki kwa karibu sana katika ujenzi wa daraja hili. Kuna watu wetu wanne tulioweka permanently pale kumonitor kinachoendelea kila leo, lakini consultant alikuwa na mainjinia kama 22 wa Kitanzania, maana wote wamenufaika na uzoefu wa teknolojia hii ya ujenzi wa daraja hili. Kwa hiyo hata likitokea jingine au timu iliyohusika hapa ikaenda kusimamia, naamini kabisa hatutahitaji watu tena toka nje kusimamia.
Ama kwa hakika utekelezaji huu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM umeendelea kukiinua chama hiki chenye historia kubwa barani Afrika. Oktoba mwaka huu 2025, chama hiki kinaingia tena ulingoni kupambania nafasi yake ya kuendelea kushika dola kwa miaka mingine mitano. Na katika kujiandaa na hilo, tayari Chama cha Mapinduzi CCM kupitia mkutano mkuu wa chama hiko uliofanyika Januari 18 na Januari 19 mwaka huu umemteua mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Emmanuel John Nchimbi kuwa makamu wake, Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar na Mzee Steven Masato Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Je, wapinzani wataweza kukiondoa chama hiki madarakani? Kwa niaba ya wote walioandaa makala haya, mimi ni Elia Jackson Lupembe. Hii ni News Update Media.